Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wafarajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia darsa zetu mbalimbali kupitia TV yetu hii Masjid Mtoro Online TV, na ikiwa katika mwendelezo wa ile ahadi yangu katika darsa yetu ahamiyatu dua, umuhimu wa dua, tulitoa maelekezo huko nyuma kwamba Qur'ani ina siri, na sisi katika darsa yetu hii ahamiyatu dua tumekuwa tukieleza asrarul Qur'an, yani siri ya Qur'ani. Qur'ani ina siri nyingi mno, na haswa katika masala ya dua. Na tukaeleza huko nyuma falsafa na matumizi ya surati Yasin, na tukatoa ahadi kwamba tutatoa mwendelezo wa surati Yasin katika namna mbalimbali. Na siku ya leo tunaieleza surati Yasin kama dua ambayo tunasema sirun khatir, ni sura ambayo ina siri ya hatari mno, ndani yake ina mambo makubwa mno katika masala ya dua. Kama ambavyo tumekuwa tukieleza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuitumia hii surati Yasin katika namna ya kujificha na maadui. Basi jambo hilo hata wewe ambaye unayesoma Qur'an unaweza ukafikia malengo yako, makusudio yako katika namna bora ya kuisoma surati Yasin. Hii sura inaingia katika kila jambo, jambo lolote linalokufika katika maisha ukataka kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii sura itakuvusha na kukufikisha katika jambo unalolikusudia. Na siku ya leo tutaisoma surati Yasin katika utaratibu ufuatao. Masharti yale ya usomaji yanazingatiwa katika darsa zetu zilizopita. Kwa kukumbusha tu, uwe msafi wa mavazi yako na uwe msafi wa mwili wako, lakini uwe ni mwenye kuchukua udhu na uwe mwenye kuelekea qibla. Mambo haya manne: at-tathiru ath-thawb, at-tathiru ath-thawb wal-badan ay badanik wal-wudhu wa mustaqbilu al-qibla. Mambo manne yazingatie. Lakini usisahau kama kanuni ya ufunguaji wa dua, al-istighfar wat-tahlil was-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Na imezoeleka ufunguaji wa dua kusoma imma istighfar mara 3 au mara 100, au ufunguaji wa dua istighfar mara 313 na kadhalika. Lakini leo nitakupa siri ya kufungua dua yako kwa kuchukua uradi kwa idadi ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Al-istighfar, fanya istighfar mara 99, fanya tahlil mara 99, fanya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam mara 99. Hii ni idadi ya majina ya Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyodhihirishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ali wasallam. Inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu ana majina 99, mwenye kuyahifadhi ataingia peponi. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ana majina 99, istighfar yako ifanye mara 99, tahlili yako ifanye mara 99, na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam Isome mara 99 katika swigha yoyote utakayojaliwa, ikiwa ni salatu Ibrahim, ikiwa ni salatu al-Fatih, ikiwa ni salatu Naria, namna yoyote utakayoweza utaisoma hiyo as-salatu ala nabi sallallahu alayhi wa ali wasallam. Lakini baada ya kumaliza utaanza kuisoma surati Yasin. Hii surati Yasin nimesema ni siri kubwa iliyojificha na ina mambo mazito na makubwa kwa maradhi, kwa haja yoyote, kukabiliana na maadui, unataka cheo kazini, mshahara wako uongezwe. Haya ninayoyazungumza sio masala ya kuhitaji kuandika barua au kumpigia simu boss. Unakaa kwenye mswala unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namna ya kufanya, utaisoma hii sura katika namna hii ifuatayo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, utasoma kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilal azizir rahim, litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun, waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun, wasawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Utaisoma hii sura mpaka utafika kwenye kituo kinachosema kama ifuatavyo: inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Na hii sura ina aya zinazomalizia mubin takriban ziko 7. Kwa hiyo katika kituo cha mubini ya kwanza, ukishafika katika ile mubini ya kwanza, hii aya yenyewe inayohusisha mubini ya kwanza utairudia mara 7. Utairudia mara 7. Inna nahnu nuhyil mauta naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Utaipata mara 7. Ukishamaliza mara 7, utachukua surati al-Fatiha. Surati al-Fatiha Ummul Kitab ni sura yenye mambo makubwa, ni sura yenye karama. Utaisoma surati al-Fatiha, lakini hii surati al-Fatiha na yenyewe ina aya 7. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hii surati al-Fatiha ina aya 7, na aya zilizomo katika surati Yasin zinazomalizia mubin pia kadhalika ziko 7. Kwa hivyo utakapofika katika kituo cha kwanza, utakachofanya utachukua aya ya kwanza katika surati al-Fatiha katika mfano ufuatao: inna nahnu nuhyil mauta naktub ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Baada ya kufika hapo utachukua aya ya kwanza ya surati al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Hizi aya zilizomo katika surati al-Fatiha utazisoma mara 99, 99. Utaisoma hii aya iliyo katika surati al-Fatiha mara 99.
Ukimaliza utaendelea na aya inayofuata, utakwenda mpaka katika mubini ya pili. Ukifika katika kituo cha mubini ya pili, ile aya yenyewe inayomalizia mubini utaisoma mara 7. Ukimaliza na kukamilisha ile ya 7, utachukua aya ya pili ya surati al-Fatiha ambayo inasema Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim. Unaisoma katika hali ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu na kumhitajia. Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim mara 99. Ukimaliza utaendelea na surati Yasin, utakwenda mpaka katika mubini ya tatu. Ikifika mubini ya tatu, utairudia ile aya mara 7. Baada ya kuirudia ile aya ya kituo cha tatu cha mubin, utarudi katika surati al-Fatiha, utachukua aya ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu anasema Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Utaisoma mara 99. Utakwenda katika hivyo hivyo ukisoma mpaka kituo cha saba. Ukifikia katika kituo cha saba, kama ilivyokuwa ada, utasoma na aya iliyopo katika surati al-Fatiha mara saba kwa utaratibu ule ule. Ukifikia ile aya ya mubini ya saba, ile aya yenyewe utairudia kuisoma mara saba. Baada ya kumaliza mara saba, ndio utarudi sasa uchukue surati al-Fatiha aya ya saba. Ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Unaisoma mara 99. Ukumbuke hiyo 99 ni idadi ya majina yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia jina lake Allahu Ismul Jalal, Allahu Rahmanur Rahimul Malikul Quddus, Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar, Takabbirul Khaliqul Baril Azizul Ghaffar, Qaharul Wahhabur Razzaqul Fatahul Alim. Utasoma mpaka jina la 99 As-Sabur. Majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99 yana siri kubwa, lakini sisi leo tunakuonyesha kwamba hii surati Yasin yenye mambo makubwa ambayo unaweza kuisoma kwa haja yako nzito yoyote, isome katika mtiririko huu. Ukisoma baada ya kumaliza ile mubin, ile aya yenyewe ya mubin irudie mara saba. Ukimaliza nenda katika surati al-Fatiha, angalia ile aya ya mubin ni mubini ya ngapi. Ikiwa ya kwanza unachukua na aya ya kwanza ya surati al-Fatiha, ikiwa ya pili na aya ya pili ya surati al-Fatiha, ikiwa ya tatu na aya ya tatu ya surati al-Fatiha, ikiwa ya nne na aya ya nne ya surati al-Fatiha, ikiwa ya tano na aya ya tano ya surati al-Fatiha, ikiwa ya sita na aya ya sita ya surati al-Fatiha, ikiwa ni ya saba na aya ya saba ya surati al-Fatiha. Baada ya kumaliza utaendelea na aya, utaisoma ile aya baada ya kumaliza mubini ya mwisho mpaka katika aya inayosema innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Hii aya ukifikia hapo, hili neno kun fayakun utalikariri tena mara 99. Hii aya izingatie sana. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alafu naikariri kun fayakun, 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 kun fayakun mpaka itimie mara 99. Ukimaliza mara 99, utakachokifanya sasa, kuna dua utaisoma. Hii dua utakayoisoma utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yafuatayo: Allahumma inni as'aluka bihaqqi surati Yasin wama fiha min as-sirri wal asrar wan nur wal anwar Walburhani alazim bisirri Yasin walqurani alhakim. Unasoma unambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bihaqi ma qara'tu wa bihaqi hadhihi surati indaka wa bihaqi man anzalaha wa bihaqi ma nazalat alayhi wa bihaqi ma fiha min as-sirri al-azim as'aluka kadha wa kadha. Hapa sasa as'aluka ndio utasema lile unalolitaka. Hapa ndipo utakaposema lile jambo lolote unalolitaka. Ikiwa ndugu yako yuko jela, ikiwa kuna ndugu yako yuko mbali katokomea, hamjulikani yuko wapi, unataka arejee. Ikiwa kuna maradhi ndugu yako yuko mbali anasumbuliwa. Ikiwa wewe mwenyewe una jambo lako lolote zito, lakini unataka umpilitishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe msaada wake, soma katika utaratibu huu. Ukimaliza kuisoma hii aya, hii dua inasomwa mara tatu. Allahumma inni as'aluka bihaqqi surati Yasin wama fiha min as-sirri wal asrar wan nuri wal anwar wal burhani al-azim bisirri Yasin wal Qur'ani al-hakim bihaqi ma qara'tu wa bihaqi hadhihi surati indaka wa bihaqi man anzalaha wa bihaqi ma nazalat alayhi wa bihaqi ma fiha min as-sirri al-azim as'aluka kadha wa kadha. Hapo kwenye kadha wa kadha ndio unatia sasa mahitaji yako kwa lugha yoyote, iwe Kiarabu, iwe Kifaransa, iwe Kiingereza, iwe Kiswahili. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimaliza utarudi katika ile aya, utamalizia na utakamilisha sura. Ukumbuke aya ulioishia, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ndio utamalizia hapo, ukarudia kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. Kwa hiyo aya hiyo inayofuata utaikamilisha. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Utaratibu huu ukisoma surati Yasin na usomaji wake uisome katika siku tatu. Siku ya kwanza iwe ni siku ya Jumatatu, siku ya pili iwe ni siku ya Alhamis, na siku ya tatu iwe siku ya Aljumaa, na muda wake baada salati alfajri. Baada salati alfajri, imma pale baada ya kumaliza tu salati alfajri ukaanza kufanya nyiradi zako, ukaanza kuisoma, ahlan wa sahlan. Lakini unaweza ukaichukua hii mpaka wakati wa salati dhuha, baina ya saa tatu, 3:30, unaweza ukaisoma muda huu katikati hapa. Unaweza ukakaa kitako ukasoma surati Yasin katika mtiririko kama huu. Lakini sura hii Yasin na kwa mtiririko huu wa aina hii ya usomaji, ukiwa umechanganya na surati al-Fatiha, unataka kabuli yako na nguvu, upate power ya surati Yasin, ufanye utaratibu huu kwa siku takriban 45. Hii unataka power, ile sura yenyewe ikuzoee, upate zile karama zake, upate utukufu wa sura, iwe hata ukisoma tu kidogo surati Yasin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutilia ijaba na kabuli katika lile unaloliomba, hata kama itakuwa ni aya moja, hata kama zitakuwa ni aya tano, hata kama itakuwa ni nusu ya sura. Isome katika mtiririko huu takriban kwa siku 45. Lakini kwa haja yako yoyote isome kwa muda wa siku tatu. Soma siku ya Jumatatu, soma siku ya Alhamis, soma na siku ya Aljumaa, muda wake baada salati alfajri mpaka wakati wa salati dhuha. Baada ya kuyasema haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuweza kufuatilia na kuweza kufanyia kazi. Na kwa ziada ya masala ya usomaji wa surati Yasin, unaweza ukapitia kitabu Ahamiyatu Dua tulichokitunga, kitabu ambacho ukikipata utapata mengi ndani yake. Ukisoma katika ukurasa wa 8 ambapo kumeeleza faida za surati Yasin, utaona pale mambo mbalimbali na namna ya kusoma kwa aina tofauti tofauti.
Unataka kumsaidia mtu aliyoko jela kadhulumiwa, unataka kumsaidia mtu kwenye maradhi, unataka kumsaidia mtu kapotea, umepoteza kitu chako hujui kiko wapi, utasoma kwa namna mbalimbali ambayo tumeelekeza katika hicho kitabu Ahamiyatu Dua ambacho kinapatikana kwa mawasiliano utaweza kutupigia hapo tukakupa mwongozo, lakini pia kwa mahitaji ya dua mbalimbali, kwa mahitaji mbalimbali na ushauri wa masala ya dua kupitia Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuweze kuwasiliana kwa namba zinazopita hapo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.